Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
So that's why we are happy,
Ndio maana tuna furaha
because of him
kwa sababu yake Bwana,
and because of what he did on the cross.
kwa sababu ya kila alichokifanya msalabani.
He set us free from the sins,
Alituweka huru kutoka katika dhambi,
and we are free indeed.
na sasa tuko huru hakika,
As it is written in the book of John chapter 8, verse 32.
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32,
Ye shall know the truth, and the truth will set you free.
nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Verse 33, 36, it says,
Mstari wa 36 unasema,
when the Son sets you free,
Mwana wa Mungu atakapowaweka huru,
you will be free indeed.
mtakuwa huru hakika.
So we are free in his kingdom.
Kwa hiyo tuko huru katika ufalme wake,
We are free because of Jesus.
tuko huru kwa sababu ya Yesu Kristo.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
And where there is a freedom, there is a Holy Ghost.
Na kulipo na uhuru kuna Roho wa Mungu,
So we believe that the Holy Ghost is here among with us.
na tunaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko katikati yetu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
That's why we enjoy in his presence.
Kwa ndio maana tunafurahia uwepo wake.
How many of us are happy?
Wangapi katikati yetu wana furaha?
Let us give our God glory.
Tumshangilie Mungu kwa vigelegele.
Now let's go to the book of Daniel chapter number 4.
Kitabu cha Daniel sura ya 4.
We are starting from the verse number 20 up to 22.
Daniel sura ya 4 mstari, tutaanza pale mstari wa 20.
We are going to read it in English, then we shall read it in Swahili.
Tutasoma katika Kiingereza alafu tutaenda kwenye Kiswahili.
Please, I would ask one to read for us. Daniel chapter number 4, verse 20 up to 22. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
That was the dream.
Hapo ulikuwa ni mti.
The king, that was a dream. The king saw a dream.
Mfalme aliona ndoto.
King Nebuchadnezzar had a dream.
Nebukadneza alikuwa na ndoto
And he explained his dream to Daniel.
na alieleza ndoto yake kwa Daniel.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
So he wanted someone to interpret the dream for him.
Alitaka mtu ambaye ataweza kutafsiri ndoto ile kwake,
Amen. So many of his people failed to interpret the dream.
na watu wake wa karibu walishindwa kutafsiri ndoto ile,
But only Daniel was able to explain the dream.
lakini Danieli aliweza kutafsiri ndoto ile.
Praise the living God. We're not going to read the whole chapter,
Hatutasoma sura yote,
but only from verse number 20 to 22.
lakini kuanzia mstari wa 20.
The dream interpreted like this. The interpretation of the dream was like this.
Tafsiri ya ndoto ile ilikuwa,
The king saw a tree,
mfalme aliona mti,
and the tree represents someone.
na mti unawakilisha mtu fulani,
Praise the living God. And that tree represents the king.
na mti ule unawakilisha mfalme.
Although the king didn't know exactly the meaning of that tree in spiritual realm,
Japo mfalme, maana ya ule mti haumaanishi mfalme katika ulimwengu wa roho.
and the king failed to interpret the tree in the spiritual realm.
Na mfalme alishindwa kutafsiri ule mti katika ulimwengu wa roho.
Could not get the real meaning of the tree.
Hakuweza kupata maana halisi ya ule mti.
But the tree represents a king according to Daniel's interpretation.
Lakini mti ulimaanisha mfalme kwa kulingana na tafsiri ya Daniel.
I mean, the tree represents the king. It was a king and it's majestic.
Mti ulikuwa ni mfalme.
Hallelujah. Na ulimaanisha ukuu wa mfalme. Amen. Now, from this very chapter, we are going to learn on how to grow up in authority.
Kutoka katika sura hii tutajifunza namna ya kukua katika mamlaka.
You grow in authority.
Unakuwa katika mamlaka.
You grow in authority from power to power.
Unakuwa katika mamlaka kutoka nguvu hadi nguvu.
As the king grew up in authorities,
Na mfalme alikuwa katika mamlaka
until when the tree touches the highest in heaven.
mpaka pale ule mti uliporefuka mpaka kule kwenye mbingu.
But the tree started from down,
Lakini mti ulianzia chini, ulianzia kwenye ardhi
under the ground, until when it reaches to the skies.
mpaka pale uliporefuka mpaka kuifikia anga.
And even the heaven, God in heaven saw the tree in heaven.
Na hata Mungu mbinguni aliona mti ule ukirefuka kufika pale mbinguni.
Praise the living God. And you are going to understand what the secret of the tree,
Kwa utakwenda kufahamu siri ya mti,
the growth of the tree.
ukuaji wa mti ule.
We are the same.
Na sisi vivyo hivyo
You are like a tree.
tuko kama miti, tunakuwa,
You are growing up. Praise the living God. You are growing up.
unakuwa,
And you are born with the power in you.
na ulizaliwa ukiwa na nguvu ndani yako
There is authority in you.
na kuna mamlaka ndani yako.
As long as the tree is still under the ground,
Maadamu tu bado mti upo katika ardhi,
the power doesn't appear.
nguvu haikuonekana.
You may not see the power when the tree is very small.
Inawezekana usione nguvu pale mti unapokuwa bado mdogo,
And when the tree grows up,
lakini mti utakapokuwa mkubwa,
praise the living God, the tree gains power to dominate.
mti unapata nguvu ya kutawala.
It can dominate other trees.
Unatawala miti mingine.
But the secret of the tree comes from itself.
Lakini siri ya mti unaanzia ndani yake.
Praise the living God. You are not finding authority out of you,
Hautafuti mamlaka nje ya wewe,
but authority comes from you.
lakini mamlaka inatokana na wewe ndani yako.
Authority stays in you,
Mamlaka inakaa ndani yako
and it grows together with you.
na inakuwa pamoja na wewe.
And God uses the authority that exists in you.
Kwa Mungu anatumia mamlaka iliyoko ndani yako,
The authority that abides in you,
mamlaka iliyoko na wewe,
as long as it grows together along with you,
maadamu inakuwa pamoja na wewe,
it can reach to the highest level of life system.
inaweza kufikia viwango vya juu vya kimaisha.
Don't blame yourself that you have not power, that you don't have any power in you.
Usijilaumu mwenyewe kwamba hauna nguvu, hauna nguvu yoyote.
No, you have got power.
Hapana, una nguvu.
You were born with the power as a tree.
Ulizaliwa ukiwa na hiyo nguvu kama mti,
But it still waits for a growth.
lakini unasubiria kukua,
And I mean a growth process.
lakini uko katika mchakato wa ukuaji
Praise the living God. As a tree.
kama mti.
Hallelujah. This is what had happened
Hiki ndicho kilichotokea
to the king.
kwa mfalme.
He grew up
Alikuwa
from his original place.
kutoka katika lile eneo la asili,
This is the secret of the growth.
na hii ni siri ya ukuaji.
How do you grow in power?
Namna gani unavyokuwa katika nguvu?
There is a secret of growing in power.
Kuna siri
When you go out of your original place,
Unapokuwa katika eneo lako la asili
is when you grow.
ni pale unapokuwa
You grow up from your original place.
unakuwa kutokea katika eneo lako la asili.
Listen to this. This is a very important and very important key of growth.
Sikiliza hapo, hii ni muhimu sana na ni muhimu sana katika
How do you grow in the kingdom of God?
namna gani unavyokuwa katika ufalme wa Mungu,
Hallelujah. Because the kingdom abides in you.
kwa sababu ufalme uko ndani yako.
The kingdom is in you.
Ufalme uko ndani yako.
So you don't have to depart away from yourself.
Kwa hiyo hautakiwi kujiacha mwenyewe.
You don't, praise the living God. You don't have to go away from where you are.
Hautakiwi kwenda nje na pale ulipo.
Remain to the original place.
Bakia kwenye eneo lako la asili.
This is the secret number one.
Hiyo ni siri namba moja.
The tree grows from the original place.
Mti hukua kutokea katika eneo lake la asili.
Amen. Amen. Yes, the tree grows from its original place.
Mti hukua kutokea katika eneo lake la asili.
And when the tree leaves the original place,
Kwa hiyo mti unapoondoka katika eneo lake la asili,
when the tree goes away from its place,
mti unapoondoka katika eneo lake,
something bad will happen.
kuna kitu kibaya kitatokea.
The tree will stop growing.
Mti utashindwa kuendelea na ukuaji.
Praise the living God. So the tree grows where it is planted.
Kwa hiyo mti hukua pale ulipopandwa.
Amen. Number two, you have to remain to the original place where you were planted.
Namba mbili, unatakiwa kubakia katika eneo la asili ulipopandwa.
You are planted as a tree.
Ulipandwa kama mti,
And the tree depends on the soil that the tree was planted. I mean the original place.
na mti unategemea ardhi pale ulipopandwa,
Then you, as a tree, you start growing.
na kama mti unaanza kukua.
Am I talk to somebody?
Nazungumza na mtu.
Am I talk to somebody?
Nazungumza na mtu.
So don't go away from your original place where you were planted from.
Kwa hiyo usiondoke kutoka katika eneo lako la asili ulipopandwa.
Amen. Don't go everywhere,
Usiende kila mahali,
but remain in the place where you were planted.
lakini bakia katika eneo ulipopandwa.
And this is what Jesus said.
Hiki ndicho Yesu alichokisema.
If ye abide in me,
Mkikaa ndani yangu
and my word abides in you,
na neno langu likawa ndani yenu,
praise the living God, ye shall do anything.
mtatenda lolote.
Because when you abide from your original place,
Unapokuwa katika eneo lako la asili, ni pale unapopatia nguvu,
it's where you gain power. It's where you get the power to control your circumstances and difficulties.
ni pale unapopata nguvu ya kutawala matatizo yote,
Challenges and hardships and difficulties, tribulations, problems are not the problem that can stop you from growing up.
matatizo yote na ugumu wote. Matatizo na changamoto zozote haziwezi kukuzuia wewe kukua,
It can never stop you to grow up.
hazitaweza kukunyamazisha usikue,
It only can challenge you to have dominion and to control the circumstances.
lakini zinakujaribu wewe kupata nguvu ya kuweza kutawala hayo majaribu.
So challenges
Kwa hiyo majaribu au changamoto
are the part of Christians.
ni sehemu ya Ukristo.
Praise the living God.
So when you are tackling challenges and problems, hardships,
Kwa unapopitia kwenye changamoto na ugumu wowote,
your soul is being strengthened to control your life system.
nafsi yako inaimarishwa ili iweze kuendana na maisha.
When you don't tackle problems, your soul will become very weak
Kwa hiyo unaposhindwa kutatua changamoto, nafsi yako inainama
and will never control your circumstances.
na haitaweza kupambana na majaribu na changamoto.
And that's why some of us worry about the problems.
Ndio maana miongoni mwetu wengine wanaogopa kwa habari ya matatizo.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
You are not being able to tackle your own problems.
Wakati mwingine unashindwa kutatua changamoto za kwako mwenyewe.
Praise the living God. So problems and hardships are there to strengthen your life.
Kwa hiyo matatizo na changamoto yako pale kuimarisha
Until when you master your original place,
mpaka pale utakapoweza kutawala eneo lako la asili.
you start controlling the problems and other, you tackle the problems that are surrounding you.
Utaanza kutatua matatizo na changamoto zote zinazokuzunguka.
You start practicing the power that works out of you
Unaanza kutumia ile nguvu iliyoko ndani yako
to control the circumstances,
kuweza kutatua changamoto,
because you have gained in power.
kwa sababu tayari unakuwa umekuwa katika nguvu,
You are grown in authority.
unakuwa umekuwa katika mamlaka,
You are grown in power.
unakuwa umekuwa katika nguvu,
And everything will bow down under your feet.
na kila kitu kitashuka chini,
Because you are given power to control the circumstances.
kwa sababu tayari umepewa nguvu kutawala na kutatua.
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
The reason why you are a king. We are born as a kings.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tulizaliwa tukiwa ni wafalme.
We are princes.
Sisi ni wafalme.
Hallelujah. Where do the place that are you going to exercise as a king or princess?
Ni wapi utakapoweza kufanyia mazoezi wewe kama mfalme?
Is from your circumstances.
Ni katika changamoto zako, ni katika magumu yako,
Is from your hardship. Is from your difficulties.
ni katika changamoto zako.
And when you control the hardship in your life,
Utakapoweza kutatua changamoto katika maisha yako,
it's when you become a king of your life.
ni pale unapokuwa mfalme, mfalme wa maisha yako, unakuwa ni mfalme kwa maisha yako,
I want to talk to somebody. It's when you become the princess of your life. You control every circumstances.
unatatua changamoto zote,
Hallelujah. But not out from your original place.
lakini sio nje ya eneo lako la asili.
Listen to this.
Sikiliza hapa,
According to the book of John, chapter number 15,
kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 15,
verse number 1 up to 5.
Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Praise the living God. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So here Jesus is the original
Kwa hiyo hapa Yesu akiwa ndio
source of the fruits,
chanzo cha matunda,
source of the branches.
chanzo cha matawi.
So when the tree, the branch cannot bear a fruit unless it abides into the original vine tree.
Kwa matawi hayawezi kuzaa matunda isipokuwa yameambatana na shina.
And Jesus is the original vine tree.
Na Yesu mwenyewe ndiye mzabibu wa asili,
And we are the branches.
na sisi ni matawi.
Amen. Amen. And fruits, good fruits, it's about your life.
Na matunda mazuri ni maisha yako, maisha mazuri.
Good life. Amen. Because you are connected to the original tree.
Kwa sababu umeungamanishwa katika mti wa asili,
And the original tree can empower the branches to have fruits.
na mti ule wa asili unaweza ukawezesha matawi yake kuleta matunda.
But when the branch goes away from the original tree,
Lakini matawi yanapoondoka katika shina
it bears no fruit
hayawezi kutoa matunda
because it stays away.
kwa sababu yako mbali.
When you stay away from Jesus,
Unapoondoka mbali na Yesu Kristo,
praise the living God, you will no longer bear fruits
unapomwacha Yesu hautaweza kuzaa matunda
unless you are connected to Jesus.
mpaka pale utakapoungamanishwa na Yesu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
So the original place is where you grow up in power.
Kwa katika eneo lako la asili unapokulia,
From the original tree, which is Jesus,
kutoka katika mti wa asili ambao ni Yesu Kristo,
can enable you to grow and have fruits.
unaweza kukuwezesha wewe kukua na kuzaa matunda,
Amen. But not anywhere else,
lakini sio eneo lingine lolote,
but from Jesus.
bali kutokea kwa Yesu.
He's the original.
Yeye ambaye ni asili
Can empower you to overcome and master your circumstances.
anaweza kukuwezesha kutatua na kuondoa changamoto zako,
Because he has power.
kwa sababu anazo nguvu.
He walked on the water without sinking.
Aliweza kutembea hata juu ya maji.
Am I talking to somebody?
Nazungumza,
He had the power to control the water.
alikuwa na nguvu ya kuweza kuhimili yale maji,
And even he stopped the wind
na hata hivyo alinyamazisha upepo na dhoruba,
because he had the power to bring the wind down.
kwa sababu alikuwa na nguvu ya kunyamazisha upepo.
Jesus can help you master your circumstances.
Yesu anaweza kukuwezesha kutatua changamoto zako.
Hallelujah. Hallelujah. No matter how strong wind that is striving against you,
Haijalishi ni upepo wa kiasi gani unaopambana na wewe,
you are going to master your circumstances.
utaweza kushinda.
I tell you, you are going to master your situation.
Utaweza kushinda hata hali unayopitia.
But if you are not connected, my brother,
Lakini kama haujaungamanishwa na Yesu,
this world has got many, many problems and tribulations.
dunia hii imejawa na changamoto nyingi na majaribu.
You need Jesus to overcome the circumstances.
Unamhitaji Yesu kushinda hayo majaribu.
Hallelujah. That's why Jesus talked to his disciples.
Na ndio maana Yesu alizungumza na wanafunzi wake na aliwaambia,
And he said to them, in this world there are many tribulations,
katika ulimwengu huu mnayo dhiki,
but I have overcome.
lakini nimeishinda,
You shall overcome.
nanyi pia mtashinda.
Because Jesus overcome,
Kwa sababu Yesu alishinda, nawe utashinda.
you shall overcome. Don't worry about the world.
Usiogope kwa habari
Don't worry about the problems in this world.
usiogope kwa habari ya matatizo ya dunia hii.
We are designed to overcome the problems.
Tuliumbwa ili tuweze kuyashinda,
We are formed to overcome the problems.
na tumewekwa ili tuweze kushinda hizo changamoto na kueleza,
I'm telling you, my brother, we are the weapons of God.
na sisi ni silaha.
We are the weapons of God.
Sisi ni silaha ya Mungu,
We are designed to overcome the problems.
na tumeumbwa ili tuweze kutatua changamoto.
We are given power in us.
Tumepewa nguvu ndani yetu,
We are given power in Jesus.
tumepewa nguvu na Yesu mwenyewe.
When you are together with Jesus, nothing can overcome you.
Tunapokuwa pamoja na Yesu, hakuna chochote kitakachokuangusha, hakuna kinachoweza
Nothing can overcome you. Nothing can overcome you, brother. There is a power. Praise the living God.
Yesu asifiwe.
Don't worry about the problems.
Usiogope kwa habari ya
You are designed to overcome the problems.
Umepewa nguvu ya kutatua,
We are given power by the Holy Spirit.
umepewa nguvu na Roho.
Let the challenges come. Let the challenges come.
Acha matatizo yaje,
But ask God to give you power.
lakini mwambie Yesu akupe nguvu.
Ask God to give you power to control.
Mwambie Yesu akupe nguvu ya kuyashinda.
The challenges can be a platform for you to go higher.
Changamoto zinaweza zikawa ndo hatua yako ya wewe kwenda juu.
The challenges can help you to be elevated.
Changamoto zinaweza kukusaidia wewe kuinuliwa.
The challenges can make you, can create a chance for you to be at another level.
Changamoto zinaweza zikatengeneza fursa kwa wewe kwenda hatua nyingine zaidi.
How does it come?
Namna gani inavyokuja?
How does it come? I will tell you.
Na kueleza,
No one was raised up
hakuna aliyeinuliwa
unless he faced the challenges.
mpaka pale alipopitia katika changamoto.
Don't flee away from the challenges,
Usizikimbie changamoto,
but tackle the challenges.
lakini zikabili hizo changamoto.
Tackle the challenges.
Zikabili hizo changamoto.
Tackle the challenges.
Zikabili hizo changamoto.
Speak something against the challenges that you are facing.
Pinga kabisa hizo changamoto.
Speak something against the challenges that you are facing.
Sema lolote kuhusu hizo changamoto unazopitia.
The challenges are waiting for you to declare some strong word.
Changamoto zinakusubiria wewe ukiri kwamba wewe unazo nguvu.
So you have to speak a word.
Kwa hiyo unatakiwa kuzungumza neno.
God created the world through the word.
Mungu aliumba ulimwengu kupitia neno.
He uses the word to create the universe.
Alitumia neno kuiumba dunia.
He uses the word to create the whole world.
Alitumia neno kuumba ulimwengu wote.
So speak to the challenges that is facing you.
Kwa hiyo zungumza na hizo changamoto.
I might talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
Because you are worried about the challenges that you have been going through.
Unaogopa hizo changamoto ambazo
Don't worry about the challenges.
usiogope hizo changamoto.
God can give you power to grow up.
Mungu anaweza kukupa nguvu ya kukua zaidi.
As a tree grows up,
Kama mti unapokuwa,
God helps the tree to grow up.
Mungu alisaidia mti kukua.
It gives rain.
Anaupa mvua
Praise the living God. It gives a good oxygen,
na pia anaupa oxygen,
and the tree can grow up.
na mti unaweza kukua.
You can grow up.
Na wewe pia unaweza kukua.
As long as the tree grows up, you can grow up.
Maana mti na unakua, na wewe unaweza kukua.
You can grow up.
Unaweza kukua.
You can grow up and start mastering your situation.
Unaweza kukua. Unapoanza kukua, changamoto unazopitia.
I might talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
Don't worry about anything that happened surrounding your life.
Usihofu juu ya chochote kinachotokea katika maisha yako.
It can never do anything, my brother.
Hakiwezi kufanya lolote.
The challenges are there not just to harm you, but for you to master.
Changamoto ziko pale zikusaidie wewe kukua.
Listen to this.
Sikiliza hapa.
Like King David,
Kama Mfalme Daudi,
one day there was a war in Israel between Israelites and the
siku moja kulikuwa na vita pale Israel, kati ya Waisraeli pamoja na Wafilisti.
Philistine. There was a man called Goliath,
Kulikuwa na jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Goliath,
and he was a man of war.
na alikuwa ni jamaa wa vita.
He fought for almost 40 years,
Alipigana vita miaka 40
and he became the warrior.
na akawa shujaa,
Hallelujah. And he stood up and asking someone to come and fight against him.
na alisimama akasema, nani anayeweza kuja kupambana naye?
And David was just a young man.
Na Daudi alikuwa tu ni kijana mdogo sana,
And he went there.
na alienda huko,
He heard what the Goliath was saying.
alisikia kile Goliath alichokisema, alichokuwa anasema.
And the young man got ready to fight the Goliath.
Lakini kijana Daudi alikuwa tayari kupambana na Goliath.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
He had prepared enough.
Alikuwa tayari amejiandaa
And he was equipped enough to face the challenges.
na alikuwa tayari kupambana na changamoto.
And he went in front of the king.
Alikwenda mbele ya mfalme.
Before the king saw. He went before the king Saul.
Yes.
He went before the king Saul.
Alikwenda mbele ya mfalme. Alikwenda mbele ya Sauli.
Praise the living God.
Mfalme Sauli.
The king Saul wanted to know who is the guy.
Na mfalme Sauli alitaka kujua huyu ni kijana wa namna gani.
He asked, who are you?
Wewe ni nani?
What is your CV
Una uzoefu gani
to fight this man?
kuweza kupambana na jamaa huyu
He has been fighting for almost 40 years.
ambaye amekuwa akipambana nasi miaka 40?
He is a very strong man.
Ana nguvu sana huyu jamaa.
What do you have now so that you should fight this man?
Una nini sasa kwamba utaweza kupambana na jamaa huyu?
And this was the CV of David.
Na huu ulikuwa ni uzoefu wa Daudi.
And he said, listen to this king.
Akasema, sikiliza hapa mfalme.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Don't worry about this man.
Usihofu kwa habari ya huyu jamaa.
There is a living God in heaven who can help me.
Yupo Mungu anayeishi ambaye atakuwezesha.
Hallelujah. And he told the king that there was a day when I was keeping the cattle
Na alimwambia mfalme, kuna wakati nikiwa nachunga kondoo katika nyumba ya baba yangu,
in my father's house. There came a lion
kulikuja simba
and bear fought against me.
na dubu.
They wanted to take one of the little sheep.
Simba na dubu walitaka kuchukua moja ya kondoo,
And I fought against them.
lakini nilipambana nao
And I killed them.
na niliwaua.
The same way,
Hivyo hivyo huyu Goliathi
this Goliath who insulting the man of God and the people of God and the nation of God,
ambaye anatukana watu wa Mungu, ambaye anatukana taifa la Mungu,
I'm going to kill him.
na kwenda kumuua pia.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
And the man was equipped enough from his original place.
Na jamaa alikuwa ameungamanishwa na eneo lake la asili.
He was not even in the army. I was not even in the army.
Hakuwa hata katika majeshi.
He was just alone keeping the cattle,
Alikuwa tu ni mchunga kondoo wa baba yake,
keeping the flocks of his father.
ambaye alikuwa akichunga tu mifugo ya baba yake.
But God empowered him from the original place.
Lakini Mungu alimwezesha kutokea katika eneo lake la asili.
He prepared him to become a king.
Alijiandaa kuwa mfalme.
He created the chances, platforms for him to stand and overcome the circumstances.
Alitengeneza fursa yeye kusimama na kupambana.
And that problem became like a breakthrough.
Kwa hiyo changamoto zile zilikuwa ni hatua yake kuinuliwa.
The challenges made a chance for him to become a king.
Changamoto zilimtengenezea fursa kwake yeye kuwa mfalme.
What challenges that now are you tackling with?
Ni changamoto ipi unayoipitia sasa?
What challenges that now are you facing?
Ni changamoto gani unayoipitia sasa?
There is a power.
Kuna nguvu.
I'm telling you, there is a power.
Kuna nguvu.
And this is the good news for you.
Na hizi ni habari njema.
This is the good news for your life.
Na hizi ni habari njema kwa maisha yako.
This is the good news for your life.
Hizi ni habari
You are going to overcome your circumstances.
yuko yeye uko
Don't worry about them.
usihofu habari ya changamoto.
There is a God in heaven that empowers everyone.
Kwa sababu yuko Mungu ambaye anamwezesha.
He has got a power.
Unazo nguvu
We are given a power.
na tumepewa nguvu.
We are given a power.
Tumepewa nguvu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Not just in this earth, but we are given the power of heaven and on this earth.
Tumepewa nguvu na mamlaka ya dunia, ya duniani na mbinguni.
In heaven and in this world, there is a power.
Mbinguni na hata katika kuna nguvu.
You need to exercise the power that's in you.
Unahitaji kutumia nguvu hiyo.
You need to practice the power that is in you.
Kutumia nguvu ulionayo ndani yako.
Because God created you from the original place for you to become a leader.
Kwa sababu Mungu amekuumba kutoka kwa hiyo wewe utakuwa
For you to become a leader.
kiongozi.
Praise the living God.
Asifiwe.
Am I talking to somebody now? Am I talking to somebody now? There is a power.
Kuna nguvu.
There is a power.
Nguvu.
You have got the power.
Hayo nguvu.
Don't worry about anything.
Usihofu habari ya lolote.
And that's why Jesus talked to his disciples.
Na ndio maana Yesu akawaambia
And he told them, I'm giving you power.
na aliwaeleza, ninawapa nguvu,
You can overcome everything.
utafanya jambo lolote,
You will tread on on snakes, scorpions,
utaweza kukanyaga hata nyoka pamoja na nge, hakuna chochote kitakachokudhuru, kwa sababu nakupa nguvu
and scorpions. Nothing will harm you because I'm giving you power. And the power in you is able to perform in difficult times.
hiyo iko ndani yako, inaweza kukuwezesha katika nyakati zote za changamoto.
When you face difficult and hardships,
Unapokutana na changamoto na magumu,
that are promotions.
tayari utakuwa umepata promotion, kuinuliwa.
Unapokutana na changamoto, hapo ndipo unaenda kwenye promotion.
When you face any challenge, is where you get promoted.
Challenges are not there to harm you.
Matatizo hayapo hapo kwa ajili ya
It's just to promote you, go at the higher level.
kwa kukuinua.
So if you have power in you, you are connected in Jesus.
Kwa hiyo kama unapoona na umeunganishwa na Yesu, unapokutana na changamoto utakuwa na furaha,
When you face a problem, you will be happy, not just because of the problem, it's just because of the power in you.
na si kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya nguvu ndani yako, kwa sababu
Because already the promotion has come.
tayari kuinuliwa kumekuja.
You are now going to be elevated.
Unakwenda kuinuliwa.
When you see the problem before you, means that the promotion has come already.
Unapoona changamoto mbele yako, inamaanisha tayari kuinuliwa kumeshakuja.
When you see problem in your life, that the promotion has come, that is the signal that the promotion has come.
Unapoona changamoto ndani yako, tayari kuinuliwa kumekuja, na hiyo ni ishara kwamba kuinuliwa kumekuja.
So you are about to be elevated.
Kwa hiyo ulizaliwa ili uinuliwe.
So don't worry about the challenges.
Usihofu kwa habari ya changamoto, acha zije,
Let them come. But be ready to address that challenges.
tayari kupambana nazo,
Be ready to address that challenges.
tayari kupambana nazo,
Be ready to speak something against that challenges.
tayari kuyaambia.
But there is a power.
Kuna nguvu,
There is a power. There is a power. There is a power. There is a power. Who is ready to speak
Nani yuko tayari
against your challenges?
kupambana na changamoto?
Now this is the time you are going to stand up on your feet and speak something against your situation.
Na huu ni wakati sasa unakwenda kusimama kuzungumza
Stand on your feet. Stand on your feet. Anza kuomba, anza kusema, sema na mazingira yako. Umepewa nguvu na uwezo kutawala mazingira yako, kutawala kila kitu kwenye maisha yako.
In your life, to pray,
Anza kunena, anza kusema.
pray, with your challenges.
Rikabosekere baba baba baba. Rekebesekere baba baba. Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray. Pray,
Omba, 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 omba.
pray, pray,
Omba, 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 omba.
pray, pray, pray.
Rikabababoseke. Rikababababashaka. Rekebesekere baba baba. Rabasekere baba baba baba. Yes, Lord, yes, Lord. Omba, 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 omba.
Pray.
Omba, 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 omba. Rekaboseke. There is a power in this house. There is a power in this house. There is a Spirit has already come.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit has already here. The Holy Spirit is moving here. Is helping everyone who is ready. Is helping everyone who is ready. That with the power in this house, receive in Jesus' name. Rikatorebesek, rekeketarabas, rikarakoseterebas, riandarebos, yekerebasa. Rikakata, rikashaka. Omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Pray. Don't let this power go away. Don't let this power go away. Pray, pray. Receive this power. Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Omba, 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 omba. Rakaboseke. Rikatarababa. Kama unanena, endelea kunena.
If you are speaking,
Matatizo yanakimbia, shida zinakimbia pale unaponena. Upepo unasimama pale unaponena. Mikarabaseke.
pray.
Utapewa nguvu na uwezo wa kutembea juu ya matatizo na hayatakushinda, utayashinda na utatembea kama mfalme.
You will conquer them when you walk the step peace.
The problems are waiting for you to grow up.
Matatizo yanakusubiria wewe kukua
Until when you are grown up, you will start mastering them.
mpaka pale utakapokuwa umekua, utaanza kuyahimili.
They are waiting for you. They are waiting for the time
Yanakusubiria wewe, yanakusubiria wakati
until when you are grown up and you start tackling the problems.
mpaka pale unapokuwa umekua, utaanza kutatua changamoto.
So that's why God does not remove the problem from your life.
Na ndio maana Yesu alikuondoa tatizo katika maisha yako,
It's just when your problem is your platform.
lakini ni njia ya wewe kukua.
Because when God removes the problem in your life,
Mungu anakuondoa changamoto katika maisha yako,
your problem, your promotion will be removed.
matatizo yako ndio njia ya kuinuliwa.
So God is letting the problem be there because of your promotion.
Mungu anaruhusu changamoto ziwepo kwa sababu ya kuinuliwa kwako.
So the problem are waiting on you.
Changamoto zinakusubiria wewe,
The problem are waiting for you until when you stand up, until when you stand against them.
zinakusubiria wewe mpaka utakapokuwa umesimama, utakapokuwa umesimama na kuzuia.
So stand against now.
Kwa hiyo simama sasa,
Start speaking something now.
anza kuzungumza lolote,
Start speaking the word of God.
anza kuzungumza neno la Mungu,
Tell that problems.
yaeleze matatizo hayo, yaeleze matatizo hayo, yaeleze ugumu huo,
Tell that problems. Tell that hardship. They get to know that who are you.
ili yajue kwamba ni nani,
Tell them that you have grown up.
ili yajue kwamba umekuwa, ili yajue kwamba umekuwa sasa,
You are grown up now. You are grown up enough to become a king.
yajue kwamba umekuwa sasa, kwa
Now it is your time now.
sasa ni wakati wako,
The time is already come.
na wakati tayari
Now you are going to master and control your situation now.
kwenda kutatua changamoto na haya,
And when the time comes, no one can say no.
na wakati unapofika hakuna anayeweza kusema hapana, hakuna anayeweza kusema hapana,
No one can say no. No one can stop you from growing.
hakuna anayeweza kukuzuia,
No one can stop you from developing.
hakuna anayeweza kukuzuia katika kuendelea.
If the time to be developed has come.
Ni wakati sasa wa kuendelea,
Now you are going to be elevated.
unakwenda kuinuliwa,
God is taking you to the another level.
anakwenda kuchukua katika viwango vingine,
God is taking you to the another level.
anaenda kukupeleka viwango vingine,
You are now going to be elevated.
unakwenda sasa kuinuliwa.
The time has come.
Wakati ni sasa umefika,
The time has come, my brother.
wakati ni sasa
What are you waiting for?
unasubiria nini?
What are you waiting Stand on your feet.
Simama na kuomba.
Stand on your feet.
Simama na kuomba.
You have faith in you.
Tayari umepewa nguvu.
Now Jesus is in you.
Na Yesu yuko ndani yako.
He is the source of your victory.
Na yeye ni chanzo cha ushindi wako.
He is the source of your power.
Yeye ni chanzo cha nguvu zako.
He is the source of your victory.
Yeye ni chanzo cha ushindi wako.
As long as you are connected there, now start mastering the circumstances.
Maadamu uko naye, anza sasa kutatua.
Don't worry about anything.
Usihofu habari ya jambo lolote.
You are given power.
Umepewa nguvu.
Pray, my brother. Pray, my sister.
Omba, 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 omba.
Pray, pray. All of you pray.
Wote ombeni, wote ombeni, wote ombeni.
Omba iruhusu hiyo nguvu ipite. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hiyo nguvu si ya kawaida. Nena, nena, maana tabiri juu ya changamoto zako. Unatabiri juu ya maisha yako, unatabiri juu ya huduma yako. Omba, jitabirie, tabiri, tabiri. Ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu ambayo si ya kawaida, maana iliachiliwa, iliachiliwa, iliachiliwa kwetu, iliachiliwa madhabahuni pa Bwana, iliachiliwa, mbingu zilifunguka mahali